Selous TV, tupo pamoja.
Ruvuma Tuzungumze ndio kitu ambacho tunacho hivi sasa, na nakwambia kwamba kijana bora na fikra sahihi ndio habari yetu ya mjini hivi sasa. Kwa hiyo kijana unaweza kubadilika taratibu ili kuhakikisha mambo yako yanaenda vizuri zaidi. Lakini bwana, hatuwezi kukuacha hivi hivi hata kama tunakuletea maarifa, lakini pia pesa pia zinahitajika, ndio kitu ambacho tunakitafuta. Sawa? Kwa hiyo mkazi ambaye unanisikia
Namshukuru Mungu kwa mpa mtu huyu mtu wa Mungu huyu kumpa namna ya jinsi ya kuweza kutusaidia kama sisi vijana. Namna ya kutusaidia kama vijana, nimekisoma hiki kitabu, nimekiona kinanihusu kwa sababu ni maisha ambayo tunaishi nayo kama sisi vijana. Tunapitia changamoto nyingi, ni namna gani tunakwama, na tunavyokwama tunakosa majibu, mwisho wa siku tunaingia kwenye tabia sio sahihi. Tunajikuta tunaingia kwenye tabia ambayo hatarishi. Lakini namna ya kusoma kitabu hiki kimenifanya hata mimi mwenyewe niwe sehemu ya kuelimika ndani ya kitabu hiki. Mungu aliyompa maarifa huyu mtu Daniel Zaki, kweli ni Mungu aliyo sahihi sana. Kweli Mungu anatumia mtu yoyote ili kumpa mtu maarifa kwa namna hiyo. Nimekipitia sana na imenigusa sana sehemu ya kusema palipoandikwa mheshimu kila mtu, kwamba kumbe kila mtu ana nafasi ya kuheshimiwa na kila mtu ana nafasi katika play part yake. Anachokifanya ndicho kimuingizie faida zaidi. Ndugu mtangazaji,
nini hasa ambacho kilikupa funzo zaidi baada ya kutambua kwamba thamani ya kuheshimu mtu?
Okay. Imenipa thamani kubwa kwa sababu ukimheshimu kila mtu ndio nafasi yako wewe kufanikiwa, kwa sababu huwezi kumjua hata namna Mungu alivyoniunganisha na huyu mtu, najua ni Mungu, lakini yeye angenidharau mimi na hisi tusingefika hapa, lakini ameniheshimu mpaka sasa tuko hapa. Ninajua heshima yake yeye aliyoitengeneza, nikajua huyu mtu ana kitu cha ziada kwa nafasi aliyokuwa nayo na mimi vitu vile tofauti. Ndio maana nimekuwa sasa ambassador wake wa kuweza kumsaidia namna ya mauzo hiki kitabu chake. Ni kitabu kizuri ambacho kimenijenga kwa mimi kijana.
Asante sana, nashukuru sana. Na kubwa zaidi tuzungumze, Ruvuma Tuzungumze ndio habari yetu hivi sasa, na tunazungumza na kijana wewe, lakini mtu yote yule ambaye pia anataka kupata maarifa mapya kabisa kutoka hapa inakuwa iko vizuri zaidi. Na tutakuja pia kupokea simu yako punde tu. Nambari ya kupiga simu ni 0748 700 701. Sasa natamani uweze kutoa nambari za simu.
Okay.
Na pia vitabu hivi vinapatikana wapi ili kwa yule ambaye anatamani kuviweza kuvipata ili aweze kutafuta wakati huu, kama ambavyo umetoa punguzo hapa kwamba hii leo ambacho kama kitabu kitatoka hapa ni shilingi 12,000 baada ya shilingi 15,000. Yes.
Okay.
Tupe location.
Location yangu mimi natembea mitaani na pia kuwajulisha watu, kwa sababu kwa sasa inabidi watu wapate taarifa juu ya kitabu hiki. Na location yangu popote, ukiniita popote nipo, kwa sababu ndapo naandika namba za simu kwa wale naozungumza nao, ili namba zao wataponijulisha tu kwamba tuko sehemu fulani tunahitaji kitabu, mimi nakuja kwa hapo kuja kuwapa kile kitabu. Na kwa location nyingine ni namba ya simu yangu mwenyewe binafsi ambayo namba yangu 07 45 80 94 86. Hiyo ndio namba yangu mwenyewe, namba yangu ambayo inapatikana kama Mathayo Esau Maundi, maeneo ya kote mjini na Songea mjini na Songea vijijini, kote mimi msambazaji.
Asante kupitia nambari mbili tena nambari hiyo
07 45 80 94 86.
Asante kwa kuweza kushiriki na sisi. Tunaenda kwanza mapumziko, tutarudi hapa kuhakikisha tuendelea kwa bora zaidi na kupokea simu yako. Kama na swali lako lolote la kuweza kuzungumza na kutaka ufafanuzi zaidi ndani yake, basi endelea kubaki na sisi 95.7 Selous FM inakuwa iko vizuri zaidi. Lakini kubwa zaidi ni Jikune Mapesa.
Unaweza kutoka na mtonja shilingi 50,000 wakati wote kuanzia hivi sasa kwa shilingi 1,000 tu. Unakwama wapi ndugu yangu wa Ruvuma ambaye anazungumza naye hivi sasa? Chukua shilingi yako 1,000 tu kwenye simu yako, iwe kwenye M-Pesa, kwenye Tigo Pesa ama kwenye Airtel Money, ili mambo yawe vizuri zaidi. Asante. Lakini pia afya ya roho pamoja na imani. Najua hiki tunazungumzia masuala ya mafanikio na vitu kama hivyo, lakini nimekuja kugusia kwamba ujana ni afya akili, afya ya akili, lakini pia kuna afya ya roho pamoja na imani.
Asante. Hivyo labda nizungumze na wasikilizaji wetu kwa maana ya kwamba maisha ya mwanadamu yameumbwa katika hizo maeneo matatu. Lazima uwe na afya ya akili, lazima uwe na afya ya roho na imani. Sasa nizungumze tu kidogo kuhusu afya ya akili, kwa maana ya kwamba tunazungumza na hii inaletwa na nini unaingiza katika fikra yako, nini unaona katika kuona kwako unaingiza nini kwenye fikra yako. Maanake wakati mwingine watu huvutiwa kwa kuona, lakini wakati mwingine watu huvutiwa kwa kushawishiwa, na wakati mwingine watu hutenda kwa sababu ya kufikiri jambo fulani. Kwa hiyo afya ya akili inachagizwa na namna nzuri unavyotengeneza mazoezi, chakula na vitu vingine, ni ya kitabibu unasoma nini na vitu vingine. Lakini tunapozungumza afya ya imani, tusisahau kwamba kunaye Mwenyezi Mungu ambaye ndio anayaweza hasa katika yale mambo ambayo yanashindikanika kabisa. Lakini unapoenda kwa Mungu, yeye tunaamini kwamba ndiye anayetupa nguvu, akili na afya. Kwa hiyo ndio maana nimeona kwamba katika kitabu hiki cha Kijana Bora na Fikra Sahihi, vijana wengi tunasahau kwamba pia kwamba kuna nguvu ya Mungu ambayo inaweza kutusukuma Yes, ili tuweze kufanya hayo.
ndani yake, inaweza kukusukuma. Iko vizuri sana, katafute nakala hii ili uweze kusoma kwa undani zaidi. Mambo yako vizuri sana, mwenyewe nimevutiwa sana sana, yani sana sana sana. Natamani kama ningekusomea chote, lakini sasa kwa kikubwa sana sana. Na nasema kwa wewe ambaye pia unanisikiliza hivi sasa, andaa vizuri masikio yako kuhakikisha kwamba kinapatikana wapi nakala hii ili uweze kuipata kwa ubora zaidi. Twende katika sura ya 6, umezungumza hali ya ushindi, tafuta kupata ujuzi na maarifa, faida za hali ya ushindi. Tunaanzia wapi hapa?
Tutazungumza tu kwa ujumla wake kwa sababu tusimalize uondo mzima.
Kidogo kidogo tunagusia.
Kidogo kidogo. Tunapozungumza ari ya ushindi maana yake ni nini? Hivyo nikwambie kwamba kwa mfano unataka kuwa mtangazaji bora mkubwa, yawezekana umesoma, umekwenda vizuri, lakini kuna wanao waliokutangulia. Sawa. Sasa ni namna gani ninatengeneza mahusiano mazuri kujifunza kwa wale walionitangulia ili na mimi niweze kupiga hatua moja mbele. Yawezekana kusikiliza kazi zao. Wakati mwingine si lazima uonane nao, wengine ni si vigumu, si rahisi kuwapata, lakini kupitia kazi zao ukazisikiliza, kuna kitu utajifunza pale. Lakini pengine inawezekana kabisa kusoma kazi zao kama wameandika, ukajifunza vizuri zaidi. Nitakupa mfano mdogo sana katika hali ya ushindi. Leo mimi ninasoma kitabu cha Bill Gates kwa mfano, Marekani huko. Ninasoma kitabu cha Mzee Mengi, amefariki. Lakini unajifunza ndani yake. Sijawahi mimi kushikana mkono na Mzee Mengi, lakini hapa nilipo kwamba kwa kusoma kitabu chake ninayajua maisha yake. Kuna vitu ambavyo alipitia yeye kama changamoto kwa wakati wake wakati anaanza biashara, lakini mimi leo zinanisaidia, yale maarifa yananisaidia nisipitie zile changamoto zilizokutana nazo tena.
Yes.
Ndio maana yake hiyo ari ya ushindi.
Hali ya ushindi. Asante. Tupitie jumbe wako kidogo hapa ambao umeweza kututumia hapa kupitia nambari ya simu ya 0748700701. Amesema oya kaka Mswati, nampata vizuri sana huyo mheshimiwa. Amenipatia nini ndugu yangu? Anasema oya kaka Mswati, nampata vizuri sana huyo mheshimiwa. Amenipatia kweli. Naitwa Sima wa Mlete. Nashukuru sana kuweza kushiriki na sisi. Ujumbe mwingine amesema asante, ameweza kurudia ujumbe. Amesema anaitwa Nihali Thomas Kabunda. Mimi na kipaji cha kuimba, natamani pate. Sawa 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 sawa, tunashukuru. Bwana, sawa sawa, pambana pambana, ndio kijana mwenyewe huyo, pambana. Anasema vijana wa sasa shida tunafuata makundi na kudharauliana. Anaitwa Fadhili kutoka London. Nashukuru sana kwa kuweza ujumbe wako. Wana vijana wanafuata sana makundi. Anasema vijana wa sasa shida tunafuata makundi. Asante, mweza kurudia ujumbe wako. Anasema vijana tuchukue hatua, vijana wachukue hatua. Anaitwa Trifon kutoka Kiwombi. Nashukuru sana kuweza kushiriki na sisi. Anasema anaitwa Zuberi, napatikana na wapata kwa uzuri hapo mjengoni. Nashukuru sana kuweza kushiriki na sisi. Anasema tupo pamoja hadi mwisho. Sili toka Kiulungi, asante, nashukuru sana kwa ujumbe wako.
Endelea kutuma ujumbe wako mfupi, punde tu tutakuja kupokea simu zako na kuweza kuuliza swali lako ambalo unatamani kuuliza hapa. Sasa kijana yule ambaye anatamani kupata nakala hivi sasa kutokana na kile ambacho umeweza kukizungumza, na kitabu hiki kimekuwa kizuri sana kwangu mimi kwa kijana, lakini pia kwa mtu yoyote yule ambaye hivi sasa anatamani kufikia ndoto fulani na bado hajaifikia, anatamani kupata nakala iweze kusoma kwa undani zaidi. Kama ambavyo tumezungumza, vijana wengi pia tunakuta tunapoteza utajiri kwa kuwa tu utajiri uko kwenye maandishi.
Naam.
Taka tumpatie kwamba location inapatikana wapi, nambari za simu na kuweka vizuri zaidi kabla tujaenda kumaliza.
Asante sana hivyo. Labda niseme tu kwamba moja kwa siku zote maarifa yanakupa hatua moja nzuri mbele. Na ili uweze kufanikiwa lazima uwe na maarifa ya kutosha. Sasa vitabu vyetu vinapatikana kwa hapa manispaa ya Songea pamoja na Songea vijijini. Ni vinapatikana kwa Mathayo ataongea, yeye ndio msambazaji wangu. Lakini atataka namba zake za simu. Hata mimi mwenyewe vinapatikana pia ukinitafuta kwa maana ya kwamba kwa namba ya 0753 49 27 71. Na niseme hivi kwamba katika bei ya soko kitabu chetu hiki tunakiuza shilingi 15,000. Lakini kwa uthamani na ubora niliopewa na Selous FM leo, mimi nitamke rasmi kwamba kwa kipindi cha wiki hizi zilizobakia kitapatikana kwa shilingi 12,000 tu.
12,000 tu.
12,000 tu.
Ni sana bure kabisa hii.
Lakini wale ambao watakihitaji leo leo tukiwa hapa studio kabla tujaondoka, shilingi 10,000 tu.
Hapa hapa, maana tutakiuza hapa hapa.
Yaani hapa hapa yoyote ambaye atakihitaji akapiga simu anakihitaji kwa leo hivi sasa kabla hujamaliza kipindi atakipata kwa 10,000.
Hivi sasa. Tuzungumze kwanza ndugu yetu pale kidogo. Ndugu yangu naomba sogea hapo kidogo. Tuweke sawa hapo. Uko sawa?
Niko sawa.
Of course umekisoma vizuri kitabu cha Kijana Bora na Fikra Sahihi.
Yes, nimekipitia. Kwanza namshukuru.
Vipi kijana huyu kipaji changu kwamba mimi kipaji changu sasa mimi ni kuimba kama yule ambaye ameimba kwa miaka 10 hajapata mafanikio.
Ndio.
Kijana huyu anagundua vipi kipaji chake?
Nashukuru hivyo. Labda kuna njia kadhaa za kugundua kipaji na naweza nikatoa mfano kidogo kwa ajili ya kwa watoto wangu ambao ninao. Kipaji kuna njia kadhaa. Moja, unaweza kuuliza kwa wazazi wako. Nilipokuwa mtoto mdogo nilikuwa napenda kufanya nini? Na mara nyingi kipaji cha mtoto, na hii nizungumze na wazazi, kuanzia mwaka mmoja mpaka miaka 8 mpaka 10 ni kipindi sahihi kabisa cha kujua vipaji vya mtoto. Na bahati nzuri Mungu humpa mtu si kipaji kimoja, lakini kile ambacho kitaweza kupaliliwa zaidi kitanyanyuka zaidi. Sasa namna bora ya kugundua, moja ni kuuliza wazazi, lakini jambo la pili ni kuuliza wale wanaokuzunguka, wanakuonaje, wanaona nini kwako wakati mwingine. Kwa sababu kwa mfano katika shule tulizosoma tulikuwa na bwana mmoja, yeye kabla hata ya kuuliza swali, akisimama tu kwanza kabla ya kuuliza swali watu tunacheka. Kumbe yule kipaji chake ni comedian, na sasa hivi ni comedian mzuri, mchekeshaji mkubwa mno. Yaani ile kusimama tu watu wanacheka. Na ndio maana ile pia yenyewe ni ajira na mtu inamuingizia mamilioni ya shilingi. Sasa vipaji wakati mwingine si lazima vya kucheza mziki, vya kuimba na nini. Vipaji ni vingi. Nitakupa mfano mdogo. Ninaye binti yangu mmoja mdogo wa darasa la 5 sasa. Yeye toka akiwa na umri wa mwaka mmoja hivi, kila alikuwa akiogeshwa yeye hapendi kurudia nguo. Lakini hata kupiga picha na wenzake ni katika umri mdogo kabisa, yeye atapiga akiwa katika staili tofauti na wengine. Alipokuwa tulipoanza kumuuliza unapenda kuwa nani, unajua kuna yale maswali tunaulizwaga Na sisi pia kama wazazi tunauliza watoto wetu, ukiwa mkubwa unataka kuwa nani? Na tayari kama mzazi una majibu yako kichwani, unatamani usikie vitu fulani hivi. Sasa yeye jambo akasema, na huko pia nimeandika kwenye kipaji, utaikuta hiyo habari. Akasema, baba, mimi nikiwa mkubwa nataka kuwa fundi cherehani. Sasa mwingine anaweza asielewe vizuri kwa nini kasema fundi cherehani. Lakini baadaye kadri siku zilivyozidi kwenda, akasema nataka kuwa fundi cherehani na mwanamitindo. Sasa hii ni karama ambayo ndicho kusudi la Mungu kumleta duniani. Kumbe huyu mtoto akienda pamoja na shule atakazosoma, lakini mimi mzazi jukumu langu sasa ni kumlea na kumwelekeza afike kwenye ile dhima yake ya kushona, wanamitindo na kivipaji. Hivi sasa yuko darasa la 5, tayari ana mashine ya cherehani, Tayari anajua kukata nguo kwa darasa la 5.
Darasa la 5 hiyo.
Sasa huyu akimaliza hata kama ni elimu yake ya chuo kikuu, atarudi sasa kuingia kwenye eneo la kipaji chake, tayari anaweza kutengeneza ajira kwa wengine. Akiwa na mashine mbili za kushona au tatu, tayari naye anaajiri watu wengine. Lakini kumbuka hata nguo tunazozivaa hizi zimebuniwa na wanamitindo, zinashonwa na mafundi. Utanashati ulionao mimi au wewe baba au mama umeshonwa na mafundi. Kwa hiyo unaona kwamba ni namna gani kipaji hicho sasa kinaweza kuja kumpa fursa yeye kama mwenye kipaji, lakini kutengeneza fursa kwa wengine, kutengeneza maisha yao kupitia ajira mbalimbali za vipaji.
Sawa, sasa kijana huyu ana kipaji kama yule ambaye tulizungumza miaka 10 yuko kwenye muziki mpaka hivi sasa hajatoka kimuziki.
No.
Anangalisha vipi kipaji chake?
Yep. Mimi ninafikiri kwamba moja, kwanza nimpongeze kwa kipaji hicho, amegundua kwamba ni kipaji cha muziki. Kunazo njia nyingi sana za kufikisha jumbe zake. Yawezekana amekuja redioni hazipigwi nyimbo zake. Je, achunguze mahusiano yake na hizo redio zikoje, hayakoje mahusiano yake. Hilo la kwanza. Lakini la pili, aangalie sasa hivi teknolojia imekuwa sana. Anaweza kuingia kwenye mifumo ya YouTube akatangaza kazi zake.
Kama ambavyo nilikwambia awali kwamba niko na ndugu yangu kabisa anaitwa Daniel Zaki ambaye pia ni mwandishi mzuri sana wa vitabu na ametuletea pia kitabu kizuri kabisa ambacho kinaitwa Kijana Bora na Fikra Sahihi, na tunaweza tukarejea kwa uzuri zaidi, kwa ubora kwa yule mtu ambaye hakukusikiliza mara ya kwanza kabisa, ili kuhakikisha kila kitu kinakuwa vizuri na tukaenda naye sambamba.
Naam, hivyo asante sana, na niendelee kusema tena kwamba nishukuru Selous FM. Kijana Bora na Fikra Sahihi maana yake kwamba hatuzungumzi umri wa mtu hapa, tunazungumza zaidi kwamba fikra zako ziko zina ujana bora kiasi gani. Na nimetoa mfano na nitakumbusha tena kwamba mtu ana uwezo akawa na umri wa miaka 70 lakini bado fikra zake zikawa ni za mtu wa umri wa miaka 25. Lakini pia kuna kijana kiumri ana umri wa miaka 25 lakini akawa na fikra za mtu wa miaka 70. Maana yake ni nini? Kwamba hapa tunazungumza makundi mawili kama nilivyosema hivyo. Kwa maana ya kwamba tuna wale wenye mawazo mgando, mafikra mgando, lakini pia tunazungumzia zaidi wale ambao hupenda kujifunza. Na tukasema kwa ufupi kabisa tukasema kwamba hawa wenye fikra mgando wengi wao wanaamini kwamba kila kitu wanakifahamu. Lakini wenzetu hawa wanaopenda kujifunza, na ndio kundi ambalo tunaliangalia zaidi, ni kwamba hawa muda mwingi wao hupenda kujifunza na wanaingiza vitu ambavyo vinawafanya kuyabadili maisha yao kila siku na kila dakika. Lakini wale wenye fikira mgando mara nyingi wao wanakuwa ni wepesi kukata tamaa. Lakini wenzetu hawa ambao wanapenda kujifunza sasa, wao mara nyingi kila jambo wanalolisikia, kuliona na kulitamani wanachukua hatua. Sasa uwepo wa kitabu chetu cha Kijana Bora na Fikra Sahihi sasa ni kuwabadilisha hawa wenye fikra mgando waanze kuchukua hatua, lakini kuwatia nguvu na kuwapa shime zaidi wale wenye kupenda kujifunza waendelee kujifunza zaidi.
Asante sana. Anazidi kukuuliza wewe ambao unasikiliza hivi sasa na kuuliza kama imewezekana kwa wale, kwa nini wewe ushindwe?
Ndio.
Hapo ndo naulizwa swali. Kama kwa yule pale imewezekana, jirani yako wa karibu kabisa amefanikiwa, kwa nini wewe ushindwe? Kuna kitu fulani ambacho anatamani kukifanya, anakuuliza kwa nini ushindwe. Tumeweza kuzungumza kuhusiana na title ya kitabu hiki. Tumezungumza kwa undani zaidi. Sasa twende yaliyomo ndani. Cha kwanza kabisa nimeona hapa sura ya kwanza kabisa amesema andaa mpango kabla ya kuanza jambo.
Asante. Ni kweli kabisa.
Hapa ndio watu wengi hapa tunaanziaga hapo. Hivi tupatie ufafanuzi kidogo hii. Imekaa vipi?
Labda ni
Kuna maswala kidogo kutaa kwamba mwaka huu lazima ninunue gari.
Unajua
Sasa kupata hiyo gari sasa ndio hapo tunashindwa kuanzia.
Na ni kweli ni mziki. Unajua mimi wanasema siku zote Mungu siku zote alishatupa kanuni. Leo huwezi kuibuka tunakuamka ukasema naenda kuoa. Au nakwenda kuolewa na nani? Lazima tayari utakuwa umeshapanga vigezo vyako vya msingi unavyovihitaji ili kuweza kupata mtu sahihi ambaye ataingia kwenye eneo husika. Hilo jambo la kwanza. Lakini huwezi kunyanyuka na kuamka asubuhi ukasema leo nataka kujenga nyumba. Kwa kiwanja cha nani? Lazima uwe na mipango. Tunapozungumza kupanga, kupanga sio utumwa. Kupanga huanzia kwenye fikra. Leo tunapoona jengo hili limekamilika ama limetokea ama limetendeka ama limefanyika nini, kuna watu wamekaa chini wakafikiri. Chochote kinaanzia kwenye fikra. Sasa unapotaka kwenda kujenga nyumba mathalan, hivyo hivyo tutakwenda kwenye biashara, kwa maana ya kwamba kwanza utaanza kuwa na nia, si ndio? Ukishaitengeneza nia ile, pengine unaweza ukaiandika. Sasa nataka kiwanja Matarawe, si ndio? Ninataka kujenga nyumba ya aina fulani. Yote hiyo ni mipango.
Alafu chanzo changu cha mapato kitakuwa wapi? Yote hiyo ni mipango. Sasa tuje katika biashara na fikra zetu. Huwezi kuamka asubuhi tu ukasema sasa ninakwenda kufanya biashara ya maandazi. Lazima utakuwa umepanga kwamba kwa kuwa mimi ni mchanga ninaanza, hebu ngoja kwanza nianze na kilo 2 ama kilo 1 za unga. Hata kama una uwezo wa kuanza na kilo 10, lakini lazima uanze na kilo 1 ama kilo 2 ama kilo 5, kwa sababu bado wateja hawajakufahamu, bado wewe hujawajua wateja wako. Na tukumbuke, hakuna biashara mpya utakwenda kufanya wewe ukawa mtu wa kwanza. Biashara zote ama huduma yoyote unayokwenda kuifanya kuna waliokutangulia. Vijana wengi ama watu wengi tunashindwa hapa kutambua kwamba tunao waliotutangulia ambao tayari kupitia kwao kuna mafunzo tunayapata. Sasa ukiwa kijana bora mwenye fikra sahihi, hicho utakutana nacho. Hapa nimeeleza kwa ufupi sana, lakini nia yetu kubwa kwenye kupanga mpango, lazima tutembee kama mtoto mdogo, kwamba lazima aanze atambae, anakuja anasimama dede kwa kujishikashika na meza, alafu anakuja anaanza kupiga hatua moja ya kwanza, ya pili, baadaye anaanza kukimbia. Ndivyo kanuni ya maisha jinsi ilivyo.
Umezungumza changamoto ambayo pia vijana wanakuwa wanakutana nayo kwenye kuanza. Unadhani ni nini hasa ambacho kinasababisha?
Vijana wengi tumekuwa tukipanga mambo katika sio uhalisia. Moja, inawezekana matamanio, kwa sababu nimeona hivyo biashara yake imekuwa kubwa. Tunasahau kwamba kwenye biashara yake hiyo kuna magumu na machungu ambayo alikutana nayo mwanzo. Leo hii kwa mfano, unapokwenda ukakuta biashara ya mtu fulani imekuwa kubwa, ukikaa chini ukimuuliza, atakwambia pengine mimi nilipoanza nilianza na aisi moja, leo na mabasi mengi makubwa. Mwingine anaweza kukwambia kabisa mimi nilipoanza nilikuwa nauza vitunguu kupitia mkokoteni, leo anamiliki hoteli. Sijui kama unapata funzo hapa.
Nakupata vizuri kabisa hapo.
Maana yake ni nini? Kwamba unakuja kwenye kitu kingine utakuta kwenye kitabu pale, kujenga nidhamu. Vijana tulio wengi tumekuwa wepesi kukata tamaa, wepesi tukiguswa kidogo tu kwenye mtikisiko tunayumba. Tumemsikiliza kijana mmoja ameuliza swali kuhusu ni mwanamuziki miaka 10.
Miaka 10 mpaka hivi sasa.
Unaweza ukamuuliza swali moja dogo tu, ndani ya miaka 10, je, hakuna funzo alilolipata? Sasa lazima urudi chini uchunguze, je, njia zangu ninazotumia kufikisha ujumbe ni sawa? Lazima urudi chini uangalie, je, marafiki wanaonizunguka, je, ni wale wenye faida ama ni wale wenye hasara? Na mimi ninasema siku zote katika maisha yangu, na huko nimeandika kwenye kitabu la Fikra Bora Sahihi, kwenye kipengele cha mwisho cha marafiki, ni heri ukubali una uwezo mkubwa wa kubadili marafiki. Mtu ambaye huwezi kumuondoa na kumkataa ni mama yako mzazi, alikubeba miezi 9. Lakini marafiki kama ni wabaya, achana nao, lakini endana na wale wazuri. Na wale wazuri unawapataje? Ni wale ambao kila siku wao watakuwa wanakusukasuka ama wanakupa changamoto ya kukua zaidi. Sio wale wanaokusifia kwamba umeweza. Yule ambaye atakwambia hivyo, sawa, saa hizi ni mtangazaji mzuri, lakini tunatamani kesho tukusikie kwenye vyombo vikubwa, si ndio? Na ndio matamanio hayo. Mimi nije nikwambie hivyo, siku moja natamani kusikia huko BBC. Sasa lazima ili uweze kufika kutangaza BBC ni mchakato. Kuna vitu vingi utafanya. Ila kwa muda ulionao hapo huo huo, hakikisha unafanya kwa ubora na bidii kubwa. Yote hayo yamo kwenye kitabu hicho.
Changamoto za vijana hizi.
Ndio.
Nasema asante leo kushiriki na sisi kupitia nambari ya simu ya 0748 700 701. Tuko na ndugu yetu hapa tukizungumza kwa undani zaidi kuhusiana na kitabu hiki ambacho kimeletwa hapa, na kubwa zaidi Ruvuma Tuzungumze ndio habari yetu hivi sasa. Tulikuwa tunazungumza kuhusiana na sura ya kwanza, lakini sura ya pili hapa unatuambia kwamba uwe na bidii katika kila ulifanyalo. Uvivu ni chanzo cha maskini.
Kabisa.
Bidii huleta heshima.
Ndio.
Bidii huongeza thamani.
Kabisa.
Hebu twende hapa tu hapa kwenye uvivu ni chanzo cha umaskini.
Hivyo kama unataka kufanikiwa, hicho hata na mimi maisha yangu nimeyaona. Kwanza hebu angalia unaamka saa ngapi. Dunia inakuwa katika utulivu mzuri saa 8 usiku mpaka alfajiri saa 12. Baada ya jua linapotoka, dunia imebadilika. Watu wengi wenye fikra kubwa duniani, watu wengi wanaofanya makubwa huamka mapema. Leo hii nitakupa mfano mdogo, nimeuandika pia kwenye kitabu changu hapa.
Lakini hii ninatohoa kwa sababu niliipata kwenye YouTube yake ya Mohamed Dewji. Huyu mfanyabiashara mkubwa ambaye ni Mtanzania pia. Yeye huamka saa 10 alfajiri. Na ukumbuke chini yake ana makampuni 32 anayosimamia kwa takwimu za mwaka 2020. Makampuni 32. Anaamka saa 10 alfajiri. Saa 10 alfajiri. Anamwomba Mwenyezi Mungu, anakwenda mazoezi, saa 1 kamili yuko ofisini. Na huyo ni bilionea. Mimi na wewe, mtu akikwambia 200,000 saizi, kwanza hapo unaanza kujitafakari mara mbili mbili. Sasa ninachotaka kuzungumza maana yake nini? Kwenye bidii, uvivu huleta maskini. Unaanzia kwanza, unaamka saa ngapi?
Unaamka saa ngapi? Hicho cha kwanza hicho.
Ukishaamka unafanya nini? Kwa hiyo lazima uamke ukiwa unajua una nini unakwenda kufanya. Mimi huwa ninakerwa, na naomba niseme hili. Ninakerwa kabisa, unakuta vijana wenye nguvu mabarobaro kabisa, saa 3 yuko amekaa kijiweni anapiga story. Si sawa. Na wengine unaweza kukuta wamekwenda mpaka elimu ya vyuo vikuu, saa 2, saa 3 yuko kijiweni anapiga story. Sio sawa. Mimi huwa nasema siku zote, kijana umekwenda shule darasa la 7, kidato cha 4, kidato cha 6, lazima maisha yako yaoneshe mabadiliko tofauti na mtu ambaye hakwenda shule. Wewe sio wakati wa kukaa sebuleni na wadogo zako mnanyang'anyana remote. Unasema dada mkubwa nimesema au kaka mkubwa nimesema. Haiko sawa. Yote hiyo ni kuleta uvivu.
Iko vizuri sana na jumbe zimekuwa nyingi sana, endelea kushiriki na sisi. Lakini pia wanakuambia kwamba vijana wengi pia tumepata pia maswali mengi kwamba umezungumza masuala ya uvivu na vitu kama hivyo. Kijana pia ambaye amemaliza chuo yuko nyumbani kwa mzazi. Sawa eh?
Ndio.
Na wanazungumza kwamba pia hawezi pia kuweza kutumia maarifa yake ambayo ameweza pata shule kwa sababu ya mfumo ya pia elimu ambayo tunayo hivi sasa. Kwa hivi sasa yuko nyumbani na kusikiliza hivi sasa, naomba ushauri gani kama uvivu ni chanzo cha umaskini? Kuna mtu mwingine ambaye pia hataki hata kwenda mashambani hivi sasa kwa sababu tu ameweza chuo kikuu.
Hivyo ninakushukuru kwa swali zuri sana, na ni changamoto ya vijana wengi, na sasa zaidi inakwenda kuwaumiza wazazi. Kumbuka wametumia gharama kubwa sana kukusomesha. Lakini ukisoma kwenye kitabu changu utaikuta hiyo kwenye sura ya 4 kuna kipaji pale. Hakuna kijana ama mtu yoyote aliyezaliwa pasipokuwa na kipaji. Ukitizama vijana hawa pamoja na kwamba wamepata elimu, lakini ana uwezo mzuri wa kulima bustani. Inahitaji shilingi ngapi kulima bustani?
Ndogo kabisa hiyo.
Ana uwezo mzuri wa kufuga kuku wa kienyeji pale nyumbani. Anashindwaje kumwomba baba au mama mtaji wa kupata kuku wawili, jogoo na mtetea? Shilingi 15,000, 20,000, akaanzia hapo. Kwa sababu tunachokisema hapa kikubwa ni udhubutu. Tunayatamani mafanikio, lakini kuchukua hatua ndio changamoto inapokuja. Sasa ili uweze kuondokana na uvivu, kwa sababu hata kwenye imani, mimi ni Mkristo, kwenye imani kule Mungu anasema nitabariki kazi ya mikono yako. Sasa atabariki nini kama wewe hufanyi? Kwa hiyo lazima uanze kufanya chochote kile ambacho ni halali. Leo hii mtu anaogopa, ndiye amesoma, lakini anaogopa kwenda kuanzisha kijiwe cha kupiga kiwi brush. Kumbuka unapoenda kufanya pale ndipo unapoanza kuingiza kitu kidogo, lakini ndio sehemu sahihi ya kuanza kujifunza. Nitakupa mfano mmoja mdogo. Mimi siku zote huwa ninasema na niko hivyo, ni vigumu kukukuta huko barabarani umesimamisha gari unaomba lifti, umesimama. Lakini ni rahisi mtu anayesimamisha lifti akiwa anatembea nikamchukua, kwa sababu ameshaanza mwendo. Huyu ambaye amesimama tu, maana yake uwezekano wa kukata tamaa wa kuahirisha safari ni mkubwa. Lakini huyu ambaye anatembea, unaona kabisa tayari ameingia kwenye lengo, anaanza kusogea mbele. Ndivyo kanuni za mafanikio jinsi zilivyo.
Okay, kwa kuwa tulikuwa tunazungumza pia na vijana, kuna misemo ambayo vijana pia wanakuwa wanazungumza.
Naam.
Ukitaka kumficha mtu utajiri, basi uweke katika maandishi.
Ndio. Ni kweli kabisa hivyo unachokisema. Na niombe iwe shime kwa vijana wenzangu. Sasa hivi teknolojia imetusaidia sana. Unaweza kupata taarifa za mtu yoyote unayetaka kuwa kama yeye duniani kupitia kwenye maandishi. Simu yako unayoitumia si kwa ajili ya kuposti vitu vya ajabu, si kwa ajili ya kuangalia wengine wamefanikiwa vipi. Hebu ingia kwenye mtandao ya YouTube kule, angalia biashara fulani inafanywa vipi, angalia mfanyabiashara mkubwa amefanyaje. Wengi wanaandika. Sasa unavyosema mambo mengi yamefichwa kwenye maandishi, mimi ninakubaliana na wewe na 100%.
Na hii ni dhana ambayo tunatakiwa tuiondoe katika vichwa vyetu, kwa maana ya kwamba watu waliofanya makubwa huandika. Kuna vitu viwili vya msingi, na pengine hata mimi ndicho kilichonisukuma kuandika kitabu. Jambo la kwanza, kama unataka kuishi hata kama umekufa, tunasema mimi Dani nitaanza kuishi pale nitakapokuwa nimeondoka duniani. Sasa hivi siishi, sasa hivi ninatengeneza aina ya maisha yangu yatakayokuwepo baada ya mimi kuondoka. Na unayapataje? Baada ya kugusa wengi katika maisha yao. Sasa kuna njia mbili, ama uamue kuandika. Mimi pamoja na kuandika vitabu ni mwandishi wa makala za uongozi. Ama uamue kuandika jambo la kwanza kwa yale unayoyafanya, unayoyafikiri, unayoyaona, unayoyawaza. Jambo la pili, piga picha nyingi sana. Ni vitu vitu ambavyo unaweza kufanya uishi hata kesho haupo. Kwa sababu leo hii kama Mungu amenichukua mimi Dani, ninaamini baada ya kizazi changu cha nne huko kitukuu ambacho sitakiona, kama hawataona picha yangu hawatanikumbuka. Kama picha haipo basi waone maandiko yangu, waseme tulikuwa na babu alikuwa nafikiri hivi. Sasa ni vitu viwili vya msingi vikubwa ambavyo unaweza ukavifanya, kwa sababu una uwezo ukamiliki majengo, lakini ikafika mahali yakachakaa, yakabomoka, yakaisha, umesahaulika. Lakini kupitia maandishi watu wanaishi. Leo hii ninavyokueleza, tunasoma vitabu vya mbinu ya biashara, mtu ambaye alikiandika mwaka 1861. 1861. Na hizo mbinu zinatumika mpaka leo, lakini simfahamu kwa sura, nafahamu jina lake. Anaendelea kuishi na mbinu hizo zinafanya kazi.
Inakuwa vizuri zaidi. Kabla hatujaenda kwenye sura ya 4 kwenda kuangalia kwa undani zaidi kipaji pia kwa vijana, tupitie kwanza ujumbe mfupi kupitia nambari ya simu ya 0748 700 701. Anasema hongereni, mnaelimisha sana, mnafungua akili kwa vijana sisi. Nasema asante, endelea kushiriki na sisi. Anasema kiukweli somo la leo nimelielewa kiukweli. Ni Baba Najma wa Pachani Madaba, shukrani sana kwa kuweza kushiriki na sisi. Anasema okay, sawa, asante, asante kwa ujumbe wako. Anasema Lucas kutoka Kilungi na Ng'ombe amesema tunapata kwa uzuri 95.7 ipo juu kama kishada. Asante, nashukuru sana kwa ujumbe wako. Anasema asante, asante. Anasema naitwa Evaristo Kapanga wa Chandalua kati, makala hiyo ipo vizuri hiyo. Asante, nashukuru. Anasema somo limebamba, kumebaki kuchukua hatua. Kutoka Masimbwe Ludewa, nashukuru sana kutoka huko. Anasema Justin Mpepo kutoka na Mpepo anasema ni aje hapo studio, nasema asante kwa kuweza kushiriki na sisi. Anasema anaitwa Emmanuel J Mgimba, anatokea Ludewa. Msanyo, asante, asante. Anasema hivyo pamoja na huyo mwenzako binafsi, naona vijana wengi siku hizi tunaponzwa na usharobao mwingi sana. Bwana, hebu tugusie kidogo.
Yeah, asante. Unajua anachokisema aliyepita mzungumzaji ni kweli. Yaani kuna ombwe moja ambayo tumepitia. Mimi wanasema siku zote teknolojia sio mbaya, lakini mbaya ni utumiaji wa teknolojia.
Utumiaji wa teknolojia
Sio mbaya kabisa. Wewe unakwenda kuangalia nini? Unakwenda kuchukua nini kule? Sasa katika mambo hayo, wakati mwingine unaenda kuangalia watu wanavyotembea, wanavyovaa, wanavyofanya nini. Je, yanakuingizia ile kitu mfukoni? Hilo ndio jambo la kujiuliza. Chochote unachokitafuta na kukitizama kinaingiza hela mfukoni ama kinatoa? Wakati wewe unaangalia kule kwa wenzio, bando linaisha, wao wameingiza hela, wewe umepata nini? Yep.
Kunakuwa kuna shida kidogo.
Ndio.
Kwenye kama ambavyo nilikwambia awali kwamba niko na ndugu yangu kabisa anaitwa Daniel Zaki ambaye pia ni mwandishi mzuri sana wa vitabu na ametuletea pia kitabu kizuri kabisa ambacho kinaitwa Kijana Bora na Fikra Sahihi, na tunaweza tukarejea kwa uzuri zaidi, kwa ubora kwa yule mtu ambaye hakukusikiliza mara ya kwanza kabisa, ili kuhakikisha kila kitu kinakuwa vizuri na tukaenda naye sambamba.
Naam, hivyo asante sana, na niendelee kusema tena kwamba nishukuru Selous FM. Kijana bora na fikra sahihi, maana yake kwamba hatuzungumzi umri wa mtu hapa, tunazungumza zaidi kwamba fikra zako ziko zina ujana bora kiasi gani. Na nimetoa mfano na nitakumbusha tena kwamba mtu ana uwezo akawa na umri wa miaka 70 lakini bado fikra zake zikawa ni za mtu wa umri wa miaka 25. Lakini pia kuna kijana kiumri ana umri wa miaka 25 lakini akawa na fikra za mtu wa miaka 70.
Maana yake ni nini? Kwamba hapa tunazungumza makundi mawili kama nilivyosema hivyo. Kwa maana ya kwamba tuna wale wenye mawazo mgando, mafikra mgando, lakini pia tunazungumzia zaidi wale ambao hupenda kujifunza. Na tukasema kwa ufupi kabisa tukasema kwamba hawa wenye fikra mgando wengi wao wanaamini kwamba kila kitu wanakifahamu. Lakini wenzetu hawa wanaopenda kujifunza, na ndio kundi ambalo tunaliangalia zaidi, ni kwamba hawa muda mwingi wao hupenda kujifunza na wanaingiza vitu ambavyo vinawafanya kuyabadili maisha yao kila siku na kila dakika. Lakini wale wenye fikira mgando mara nyingi wao wanakuwa ni wepesi kukata tamaa. Lakini wenzetu hawa ambao wanapenda kujifunza sasa, wao mara nyingi kila jambo wanalolisikia, kuliona na kulitamani wanachukua hatua. Sasa uwepo wa kitabu chetu cha Kijana Bora na Fikra Sahihi sasa ni kuwabadilisha hawa wenye fikra mgando waanze kuchukua hatua, lakini kuwatia nguvu na kuwapa shime zaidi wale wenye kupenda kujifunza waendelee kujifunza zaidi.
Yes. Asante sana. Anazidi kukuuliza wewe ambao unasikiliza hivi sasa na kuuliza kama imewezekana kwa wale, kwa nini wewe ushindwe?
Ndio.
Hapo ndo naulizwa swali. Kama kwa yule pale imewezekana, jirani yako wa karibu kabisa amefanikiwa, kwa nini wewe ushindwe? Kuna kitu fulani ambacho anatamani kukifanya, anakuuliza kwa nini ushindwe. Tumeweza kuzungumza kuhusiana na title ya kitabu hiki. Tumezungumza kwa undani zaidi. Sasa twende yaliyomo ndani. Cha kwanza kabisa nimeona hapa sura ya kwanza kabisa amesema andaa mpango kabla ya kuanza jambo.
Asante. Ni kweli kabisa.
Hapa ndio watu wengi hapa ndio tunaanziaga hapo. Hivi tupatie ufafanuzi kidogo hii. Imekaa vipi hili? Maana kuna maswala kidogo kuta kwamba mwaka huu lazima ninunue gari.
Labda ni unajua hii
Sasa kupata hiyo gari sasa ndio hapo tunashindwa kuanzia.
na ni kweli ni mziki. Unajua mimi wanasema siku zote Mungu siku zote alishatupa kanuni. Leo huwezi kuibuka tunakuamka ukasema naenda kuoa au nakwenda kuolewa na nani? Lazima tayari utakuwa umeshapanga vigezo vyako vya msingi unavyovihitaji ili kuweza kupata mtu sahihi ambaye ataingia kwenye eneo husika. Hilo jambo la kwanza. Lakini huwezi kunyanyuka na kuamka asubuhi ukasema leo nataka kujenga nyumba. Kwa kiwanja cha nani? Lazima uwe na mipango. Tunapozungumza kupanga, kupanga sio utumwa. Kupanga huanzia kwenye fikra. Leo tunapoona jengo hili limekamilika ama limetokea ama limetendeka ama limefanyika nini, kuna watu wamekaa chini wakafikiri. Chochote kinaanzia kwenye fikra. Sasa unapotaka kwenda kujenga nyumba mathalan, hivyo hivyo tutakwenda kwenye biashara, kwa maana ya kwamba kwanza utaanza kuwa na nia, si ndio? Ukishaitengeneza nia ile, pengine unaweza ukaiandika. Sasa nataka kiwanja Matarawe, si ndio? Ninataka kujenga nyumba ya aina fulani. Yote hiyo ni mipango. Alafu chanzo changu cha mapato kitakuwa wapi? Yote hiyo ni mipango. Sasa tuje katika biashara na fikra zetu. Huwezi kuamka asubuhi tu ukasema sasa ninakwenda kufanya biashara ya maandazi. Lazima utakuwa umepanga kwamba kwa kuwa mimi ni mchanga ninaanza, hebu ngoja kwanza nianze na kilo 2 ama kilo 1 za unga. Hata kama una uwezo wa kuanza na kilo 10, lakini lazima uanze na kilo 1 ama kilo 2 ama kilo 5, kwa sababu bado wateja hawajakufahamu, bado wewe hujawajua wateja wako. Na tukumbuke, hakuna biashara mpya utakwenda kufanya wewe ukawa mtu wa kwanza. Biashara zote ama huduma yoyote unayokwenda kuifanya kuna waliokutangulia. Vijana wengi ama watu wengi tunashindwa hapa kutambua kwamba tunao waliotutangulia ambao tayari kupitia kwao kuna mafunzo tunayapata. Sasa ukiwa kijana bora mwenye fikra sahihi, hicho utakutana nacho. Hapa nimeeleza kwa ufupi sana, lakini nia yetu kubwa kwenye kupanga mpango, tulazima tutembee kama mtoto mdogo, kwamba lazima aanze atambae, anakuja anasimama dede kwa kujishikashika na meza, alafu anakuja anaanza kupiga hatua moja ya kwanza, ya pili, baadaye anaanza kukimbia. Ndivyo kanuni ya maisha jinsi ilivyo.
Umezungumza changamoto ambayo pia vijana wanakuwa wanakutana nayo kwenye kuanza. Unadhani ni nini hasa ambacho kinasababisha?
Vijana wengi tumekuwa tukipanga mambo katika sio uhalisia. Moja, inawezekana matamanio, kwa sababu nimeona hivyo biashara yake imekuwa kubwa. Tunasahau kwamba kwenye biashara yake hiyo kuna magumu na machungu ambayo alikutana nayo mwanzo. Leo hii kwa mfano, unapokwenda ukakuta biashara ya mtu fulani imekuwa kubwa, ukikaa chini ukimuuliza, atakwambia pengine mimi nilipoanza nilianza na haisi moja, leo na mabasi mengi makubwa. Mwingine anaweza kukwambia kabisa mimi nilipoanza Nilikuwa nauza vitunguu kupitia mkokoteni, leo anamiliki hoteli. Sijui kama unapata funzo hapa.
Nakupata vizuri kabisa hapa.
Maana yake ni nini? Kwamba unakuja kwenye kitu kingine utakuta kwenye kitabu pale, kujenga nidhamu. Vijana tulio wengi tumekuwa wepesi kukata tamaa, wepesi tukiguswa kidogo tu kwenye mtikisiko tunayumba. Tumemsikiliza kijana mmoja ameuliza swali kuhusu ni mwanamuziki miaka 10.
Miaka 10 mpaka hivi sasa.
Unaweza kumuuliza swali moja dogo tu, ndani ya miaka 10, je, hakuna funzo alilolipata? Sasa lazima urudi chini uchunguze, je, njia zangu ninazotumia kufikisha ujumbe ni sawa? Lazima urudi chini uangalie, je, marafiki wanaonizunguka, je, ni wale wenye faida ama ni wale wenye hasara? Na mimi nasema siku zote katika maisha yangu, na huko nimeandika kwenye kitabu la Fikra Bora Sahihi, kwenye kipengele cha mwisho cha marafiki, ni heri ukubali una uwezo mkubwa wa kubadili marafiki. Mtu ambaye huwezi kumuondoa na kumkataa ni mama yako mzazi, alikubeba miezi 9. Lakini marafiki kama ni wabaya, achana nao, lakini endana na wale wazuri. Na wale wazuri unawapataje? Ni wale ambao kila siku wao watakuwa wanakusukasuka ama wanakupa changamoto ya kukua zaidi. Sio wale wanaokusifia kwamba umeweza. Yule ambaye atakwambia hivyo, sawa, saa hizi ni mtangazaji mzuri, lakini tunatamani kesho tukusikie kwenye vyombo vikubwa, si ndio? Na ndio matamanio hayo. Mimi nije nikwambie hivyo, siku moja natamani kusikia huko BBC. Sasa lazima ili uweze kufika kutangaza BBC ni mchakato. Kuna vitu vingi utafanya. Ila kwa muda ulionao hapo huo huo, hakikisha unafanya kwa ubora na bidii kubwa. Yote hayo yamo kwenye kitabu hicho.
Changamoto za vijana hizi.
Ndio.
Nasema asante leo kushiriki na sisi kupitia nambari ya simu ya 0748 700 701. Tuko na ndugu yetu hapa tukizungumza kwa undani zaidi kuhusiana na kitabu hiki ambacho kimeletwa hapa, na kubwa zaidi Ruvuma Tuzungumze ndio habari yetu hivi sasa. Tuko tunazungumza kuhusiana na sura ya kwanza, lakini sura ya pili hapa unatuambia kwamba uwe na bidii katika kila ulifanyalo. Uvivu ni chanzo cha maskini.
Kabisa.
Bidii huleta heshima.
Ndio.
Bidii huongeza thamani.
Kabisa.
Hebu twende hapa tu hapa kwenye uvivu ni chanzo cha umaskini.
Hivyo kama unataka kufanikiwa, hicho hata na mimi maisha yangu nimeyaona. Kwanza hebu angalia unaamka saa ngapi. Dunia inakuwa katika utulivu mzuri saa 8 usiku mpaka alfajiri saa 12. Baada ya jua linapotoka, dunia imebadilika. Watu wengi wenye fikra kubwa duniani, watu wengi wanaofanya makubwa huamka mapema. Leo hii nitakupa mfano mdogo, nimeuandika pia kwenye kitabu changu hapa. Lakini hii ninatohoa kwa sababu niliipata kwenye YouTube yake ya Mohamed Dewji. Huyu mfanyabiashara mkubwa ambaye ni Mtanzania pia. Yeye huamka saa 10 alfajiri. Na ukumbuke chini yake ana makampuni 32 anayosimamia kwa takwimu za mwaka 2020. Makampuni 32. Anaamka saa 10 alfajiri. Saa 10 alfajiri. Anamwomba Mwenyezi Mungu, anakwenda mazoezi, saa 1 kamili yuko ofisini. Na huyo ni bilionea. Mimi na wewe, mtu akikwambia 200,000 saizi, kwanza hapo unaanza kujitafakari mara mbili mbili. Sasa ninachotaka kuzungumza maana yake nini? Kwenye bidii, uvivu huleta maskini. Unaanzia kwanza unaamka saa ngapi?
Unaamka saa ngapi? Hicho cha kwanza hicho.
Ukishaamka unafanya nini? Kwa hiyo lazima uamke ukiwa unajua una nini unakwenda kufanya. Mimi huwa ninakerwa, na naomba niseme hili. Ninakerwa kabisa, unakuta vijana wenye nguvu mabarobaro kabisa, saa 3 yuko amekaa kijiweni anapiga story. Si sawa. Na wengine unaweza kukuta wamekwenda mpaka elimu ya vyuo vikuu, saa 2, saa 3 yuko kijiweni anapiga story. Sio sawa. Mimi huwa nasema siku zote, kijana umekwenda shule darasa la 7, kidato cha 4, kidato cha 6, lazima maisha yako yaoneshe mabadiliko tofauti na mtu ambaye hakwenda shule. Wewe sio wakati wa kukaa sebuleni na wadogo zako mnanyang'anyana remote. Unasema dada mkubwa nimesema au kaka mkubwa nimesema. Haiko sawa. Yote hiyo ni kuleta uvivu.
Aise. Iko vizuri sana na jumbe zimekuwa nyingi sana, endelea kushiriki na sisi.
Ndio.
Lakini pia wanakuambia kwamba vijana wengi pia tumepata pia maswali mengi kwamba umezungumza masuala ya uvivu na vitu kama hivyo. Kijana pia ambaye amemaliza chuo yuko nyumbani kwa mzazi. Sawa?
Ndio.
Na wanazungumza kwamba pia hawezi pia kuweza kutumia maarifa yake ambayo ameweza pata shule kwa sababu ya mfumo ya pia elimu ambayo tunayo hivi sasa.
Kwa hivi sasa yuko nyumbani na kusikiliza hivi sasa, nampa ushauri gani kama uvivu ni chanzo cha umaskini? Kuna mtu mwingine ambaye pia hataki hata kwenda mashambani hivi sasa kwa sababu tu amemaliza chuo kikuu.
Hivyo ninakushukuru kwa swali zuri sana, na ni changamoto ya vijana wengi, na sasa zaidi inakwenda kuwaumiza wazazi. Kumbuka wametumia gharama kubwa sana kukusomesha, lakini ukisoma kwenye kitabu changu utaikuta hiyo kwenye sura ya 4 kuna kipaji pale. Hakuna kijana ama mtu yoyote aliyezaliwa pasipokuwa na kipaji. Ukitizama vijana hawa pamoja na kwamba wamepata elimu, lakini ana uwezo mzuri wa kulima bustani. Inahitaji shilingi ngapi kulima bustani?
Ndogo kabisa hiyo.
Ana uwezo mzuri wa kufuga kuku wa kienyeji pale nyumbani. Anashindwaje kumwomba baba au mama mtaji wa kupata kuku wawili, jogoo na mtetea? Shilingi 15,000, 20,000, akaanzia hapo. Kwa sababu tunachokisema hapa kikubwa ni udhubutu. Tunayatamani mafanikio, lakini kuchukua hatua ndio changamoto inapokuja. Sasa ili uweze kuondokana na uvivu, kwa sababu hata kwenye imani, mimi ni Mkristo, kwenye imani kule Mungu anasema nitabariki kazi ya mikono yako. Sasa atabariki nini kama wewe hufanyi? Kwa hiyo lazima uanze kufanya chochote kile ambacho ni halali. Leo hii mtu anaogopa, ni amesoma, lakini anaogopa kwenda kuanzisha kijiwe cha kupiga kiwi brush. Kumbuka unapoenda kufanya pale ndipo unapoanza kuingiza kitu kidogo, lakini ndio sehemu sahihi ya kuanza kujifunza. Nitakupa mfano mmoja mdogo. Mimi siku zote huwa ninasema na niko hivyo, ni vigumu kukukuta huko barabarani umesimamisha gari unaomba lifti, umesimama. Lakini ni rahisi mtu anayesimamisha lifti akiwa anatembea nikamchukua, kwa sababu ameshaanza mwendo. Huyu ambaye amesimama tu, maana yake uwezekano wa kukata tamaa wa kuahirisha safari ni mkubwa. Lakini huyu ambaye anatembea, unaona kabisa tayari ameingia kwenye lengo, anaanza kusogea mbele. Ndivyo kanuni za mafanikio jinsi zilivyo.
Okay, kwa kuwa tulikuwa tunazungumza pia na vijana, kuna misemo ambayo vijana pia wanakuwa wanazungumza.
Naam.
Ukitaka kumficha mtu utajiri, basi uweke katika maandishi.
Ndio. Ni kweli kabisa hivyo unachokisema. Na niombe iwe shime kwa vijana wenzangu. Sasa hivi teknolojia imetusaidia sana. Unaweza kupata taarifa za mtu yoyote unayetaka kuwa kama yeye duniani kupitia kwenye maandishi. Simu yako unayoitumia si kwa ajili ya kuposti vitu vya ajabu, si kwa ajili ya kuangalia wengine wamefanikiwa vipi. Hebu ingia kwenye mtandao ya YouTube kule, angalia biashara fulani inafanywa vipi, angalia mfanyabiashara mkubwa amefanyaje. Wengi wanaandika. Sasa unavyosema mambo mengi yamefichwa kwenye maandishi, mimi ninakubaliana na wewe na 100%. Na hii ni dhana ambayo tunatakiwa tuiondoe katika vichwa vyetu, kwa maana ya kwamba watu waliofanya makubwa huandika. Kuna vitu viwili vya msingi, na pengine hata mimi ndicho kilichonisukuma kuandika kitabu. Jambo la kwanza, kama unataka kuishi hata kama umekufa, tunasema mimi Dani nitaanza kuishi pale nitakapokuwa nimeondoka duniani. Sasa hivi siishi, sasa hivi ninatengeneza aina ya maisha yangu yatakayokuwepo baada ya mimi kuondoka. Na unayapataje? Baada ya kugusa wengi katika maisha yao. Sasa kuna njia mbili, ama uamue kuandika. Mimi pamoja na kuandika vitabu ni mwandishi wa makala za uongozi. Ama uamue kuandika jambo la kwanza kwa yale unayoyafanya, unayoyafikiri, unayoyaona, unayoyawaza. Jambo la pili, piga picha nyingi sana. Ni vitu vitu ambavyo unaweza kufanya uishi hata kesho haupo. Kwa sababu leo hii kama Mungu amenichukua mimi Dani, ninaamini baada ya kizazi changu cha 4 huko kitukuu ambacho sitakiona, kama hawataona picha yangu hawatanikumbuka. Kama picha haipo basi waone maandiko yangu, waseme tulikuwa na babu alikuwa nafikiri hivi. Sasa ni vitu viwili vya msingi vikubwa ambavyo unaweza ukavifanya, kwa sababu una uwezo ukamiliki majengo, lakini ikafika mahali yakachakaa, yakabomoka, yakaisha, umesahaulika. Lakini kupitia maandishi watu wanaishi. Leo hii ninavyokueleza, tunasoma vitabu vya mbinu ya biashara, mtu ambaye alikiandika mwaka 1861. 1861. Na hizo mbinu zinatumika mpaka leo, lakini simfahamu kwa sura, nafahamu jina lake. Anaendelea kuishi na mbinu hizo zinafanya kazi.
Inakuwa vizuri zaidi. Kabla hatujaenda kwenye sura ya 4 kwenda kuangalia kwa undani zaidi kipaji pia kwa vijana, tupitie kwanza ujumbe mfupi kupitia nambari ya simu ya 0748 700 701. Anasema hongereni, mnaelimisha sana, mnafungua akili kwa vijana. Sisi nasema asante, endelea kushiriki na sisi. Anasema kiukweli somo la leo nimelielewa kiukweli, Ni Baba Najma wa Pachani Madaba, shukrani sana kwa kuweza kushiriki na sisi. Asema okay, sawa, asante asante kwa ujumbe wako. Asema Lucas kutoka Kilungi na Ng'ombe amesema tunapata kwa uzuri 95.7 ipo juu kama kishada. Asante, nashukuru sana kwa ujumbe wako. Asema asante asante. Asema naitwa Evaristo Kapanga wa Chandalua kati makala hiyo ipo vizuri hiyo. Asante, nashukuru. Anasema somo limebamba, kumebaki kuchukua hatua. Kutoka Masimbwe Ludewa, nashukuru sana kutoka huko. Anasema Justin Mpepo kutoka na Mpepo anasema ni aje hapo studio, nasema asante kwa kuweza kushiriki na sisi. Anasema anaitwa Emmanuel J Mgimba, anatokea Ludewa. Msanyo, asante asante. Anasema hivyo pamoja na huyo mwenzako. Binafsi naona vijana wengi siku hizi tunaponzwa na usharobao mwingi sana. Bwana, hebu tugusie kidogo.
Yeah, asante. Unajua anachokisema aliyepita mzungumzaji ni kweli. Yaani kuna ombwe moja ambayo tumepitia. Mimi wanasema siku zote teknolojia sio mbaya, lakini mbaya ni utumiaji wa teknolojia.
Utumiaji wa teknolojia
sio mbaya kabisa. Wewe unakwenda kuangalia nini? Unakwenda kuchukua nini kule? Sasa katika mambo hayo, wakati mwingine unaenda kuangalia watu wanavyotembea, wanavyovaa, wanavyofanya nini. Je, yanakuingizia ile kitu mfukoni? Hilo ndio jambo la kujiuliza. Chochote unachokitafuta na kukitizama kinaingiza hela mfukoni ama kinatoa? Wakati wewe unaangalia kule kwa wenzio, bando linaisha, wao wameingiza hela, wewe umepata nini?
Kunakuwa kuna shida kidogo. Kwenye hebu sana kutoka Mputa.
Mimi swali langu liko kwamba ungeniambia kuna sura moja inaitwa iko namba 10. Hiyo sura namba 10 inaitwa rafiki. Sasa nijue huyu rafiki kufanyeje? Kwa taarifa fupi tu kwenu kwamba rafiki ni mwepuke au rafiki ni mpende au rafiki nifanyeje?
Sawa, tutakurejea punde tu. Anakuambia chagua rafiki bora. Chagua rafiki bora ndio sura ya 10 kwenye kitabu hiki.
Basi nashukuru.
Anakuambia kwamba marafiki wenye maono au ndoto kama ulizonazo wewe.
Ndio.
Yes, iko vizuri sana. Anaweza kujibu mwenyewe kwa undani zaidi na kwa vizuri.
Asante msikilizaji, na nimeipenda sana hivyo, yani umeshabobea, ni kijana bora na fikra sahihi.
Iko vizuri, akili kubwa.
Umeiva, akili kubwa. Umeongea ukweli kabisa. La msingi ni kuangalia marafiki wa kweli, sio marafiki wanaotaka zaidi kutoka kwako. Wawe ni marafiki ambao watakusukuma wewe kupiga hatua moja mbele. Ukiona kwa namna nyingine yoyote ile marafiki hao wote wanakufanya uingie hasara zaidi, ni vyema ukaachana nao, kwa sababu sio wa msaada. Tujifunze kwa wenzetu ambao wameshafikia ngazi ya utajiri mkubwa. Hawana marafiki kwa sababu kila mtu ni rafiki tu. Wana wale marafiki ambao kwanza wanaweza kuwapa chachu yao kufanikiwa zaidi, lakini wana marafiki wale ambao watawapa changamoto katika malengo yao. Na hilo ndilo la msingi.
Iko vizuri sana. Tupokee simu moja hapa ya mwisho. Karibu sana, zungumza na nani kutoka wapi?
Ndio, unaongea na Omari kutoka pale kijijini huku.
Karibu sana.
Ndio, swali langu nataka kuuliza hivi, hicho kitabu tulioko vijijini tutakipateje sasa?
Asante sana Omari. Huko kijijini ulipo, mimi ninaamini kabisa kuna mabasi yanafika ama kuna njia ya usafiri ambao unafika mnaotumia kila siku. Usafiri huo maadam kama unafika Songea, tambua kwamba kitabu chetu utakipata.
Okay.
Ndio.
Nashukuru.
Asante sana.
Asante, tunashukuru sana kuweza kushiriki na sisi kwa bora zaidi, na hivyo ndivyo ambavyo tutakuwa tumekamilisha simu zetu pia. Asema kaka, asante kwa kutoa kitabu hicho, Mungu akubariki sana. Anaitwa Pius Jacob kutoka Makambi, Songea. Tunashukuru sana kwa ujumbe wako. Amesema arudie nambari ya kuweza kuwasiliana na nyinyi kwa ubora zaidi. Ndugu yangu
Matayo.
Unaweza kutupatia pia nambari za kuweza kuwasiliana naye kwa ubora zaidi.
Okay, mimi naitwa Matayo. Namba zangu za simu ni 0745 80 94 86. Hii ndio namba yangu kama afisa mauzo.
Asante afisa mauzo. Hiyo ndio nambari ya kuweza kumtafuta ndugu yetu. Amesema anaitwa Nusula Bilali, inapatikana Miembeni. Kwa kweli mada ya leo Ni nzuri, kila mtu ana kipaji. Sawa, nashukuru. Ndugu yangu vipi ndugu yangu, unataka kuniambiaje? Asante, na nataka tukamilishe kutokana pia na muda, nataka tukamilishe. Tufanye summarization ya hiki kitu ambacho tumeweza kukiongea hapa ili mambo yakae vizuri kabisa.
Naam, asante. Labda mimi kwanza nishukuru kwa wasikilizaji na wametupa nguvu zaidi, lakini la pili nishukuru sana Selous FM kwa nafasi hii. Hakika nimetambua kwamba inafikia sehemu kubwa sana kwa mkoa wa Ruvuma. Sasa machache sana kabla ya kuondoka, vitu ambavyo naweza kufikiri kwamba kwa kijana, kwanza tukumbuke kwamba kijana sio umri, ujana ni fikra. Inawezekana ukawa na miaka 70 lakini ukawa na fikra za mtu wa miaka 25. Na unaweza kuwa na miaka 25 ukawa na fikra za mtu mwenye umri wa miaka 70. Sasa mambo ya msingi, moja, usifanye jambo kwa kutafuta njia ya mkato. Hutaweza kufanikiwa na kupita popote. Lakini jambo la pili, amua kujifunza kila siku. Chochote kinachopita katika maisha yetu ya kila siku ni funzo. Ndani yake kuna funzo kubwa sana. Uwe tayari kuchukua funzo. Lakini jambo la tatu ni ongeza watu wanaokufahamu. Maana yake ni nini? Kwamba tunasema biashara yoyote ile mtaji ni watu. Hakuna mafanikio utakayoyapata bila kuwepo watu. Na ndio maana watu tunasikia siku zote ongezeko la watu ni ongezeko la fursa. Kwa hiyo chochote unachokifanya lazima uongeze namna ya kuwafahamu watu. Lakini jambo jingine, lazima upiganie ubora wa huduma yako ama bidhaa yako ile unayoifanya. Hakuna namna yoyote ile unaweza kufanikiwa na kupiga hatua kama utausimamia na kuupigania ubora wa kile unachokifanya, wa jinsi ulivyo, wa kule unakotaka kufika. Lakini jambo jingine kubwa ni kujiamini wewe mwenyewe. Hakuna mtu atakaye kuwekea nguvu ya kujiamini na kile unachokifanya. Kumbuka kila mtu anapambana na maisha yake. Sasa lazima uanze kujiamini kwanza wewe mwenyewe, alafu ndipo watu wakuamini. Na jambo jingine la msingi, lazima ukubali kufanya vizuri kuliko jana. Kwamba usikubali hivyo siku yako ya leo uifanye kama ilivyokuwa jana. Namna ulivyofanya kipindi leo lazima iwe bora zaidi kuliko ulivyofanya jana. Ndiyo njia ambazo mimi ninaamini kabisa, hata mimi Dani, ndizo zinazonisaidia kunifanya niwe hivi nilivyo leo, kunifanya niwe nimefika hapa nilipo. Na lazima niseme wazi, nikimaliza kipindi hiki lazima nitakaa mahali nijifungie, nifanye tathmini pia, nimefanya nini, nimewezaje kuwafikia wadau wangu, wapi kuna changamoto sikufanya vizuri. Maana yake ni kwamba kesho nikipata nafasi kama hii tena nifanye vizuri zaidi ya leo. Hayo ndio mambo machache ya msingi ambayo mengi katika yenyewe yamo katika kitabu chetu cha Kijana Bora na Fikra Sahihi. Usikubali kupitwa, pengine inawezekana ukawa ndio ukombozi mkubwa katika maisha yako kuelekea katika wimbi zuri la uchumi wako mkubwa.
Asante. Tumalizie pia pamoja na mawasiliano zaidi ya kuweza wapi mnapatikana zaidi, nambari za simu kwa yule mtu ambaye alikuwa amekosa anaweza kuwasiliana na nyinyi kwa ubora zaidi.
Ya, ninashukuru. Nirudie tena, mimi kama mwandishi Daniel Zake, mwandishi wa Kijana Bora na Fikra Sahihi, lakini pia mwandishi wa makala za uongozi, lakini pia ninafundisha na ujasiriamali. Hiyo ni mada ya siku nyingine. Mimi ninapatikana benki ya NMB. Kama mtu ananihitaji, ukija kuuliza pale Brother Dani ni manager wa benki pia, lakini pia ni mjasiriamali wa mambo mengine. Kwenye kitabu chetu hiki namba yangu ya simu ni ile ile 0753 49 2771. Wakati wowote tuma message ama piga, utaipata. Lakini kwa sababu ya majukumu mengi ninayokuwa nayo, ndio maana ninaye afisa mauzo kabisa. Yeye akilala akiamka anaota mauzo ya kitabu popote pale kwa muda wowote. Yeye utakapozungumza naye ni wapi, atakwambia na gharama za kutuma ni kiasi gani, na mzigo wako utaupata. Asante.
Asante ndugu yangu, una la kuongezea?
La kuongezea ni kwamba tunashukuru kwamba kukipokea kitabu chetu, na zaidi ya kuongezea ni namba ya simu, kwamba kwa mtu ambaye labda hajashika vizuri ni 07 45 80 94 86. Hiyo ndio namba yangu.
Irudie tena hiyo.
07 45 80 94 86. Hiyo ndio namba yangu ambayo ninapatikana kama afisa mauzo wa kitabu. Ni kitabu kizuri mno, kitakutoa mahali hapo ulipo.
Asante, nashukuru sana kwa muda wenu.
Tunashukuru sana.
Ndugu yangu toka hewani, vipi? Kuna nini bwana ndugu yangu? Sawa. 0748700701, piga simu yako ili tuweze kuzungumza kwa ubora zaidi. Kama swali lako lolote inakuwa iko vizuri zaidi.
Karibu sana, nazungumza na nani kutoka wapi?
Unaongea na Glory kutoka Ludewa.
Kutoka Ludewa, karibu sana.
Asante, naomba kuuliza, mfano nipo nje ya Songea, napataje kitabu?
Asante sana kutoka Ludewa. Tunachoweza kufanyia ni sisi ni kuangalia namna nzuri ambayo itakuwa rahisi wewe ukipata, kwa maana ya kwamba kinaweza kikapitia kutoka Njombe ama kutokea Songea, ila tutakituma sasa kwa njia ya basi, kwa sababu hatuna usafiri mwingine wa namna wa kutuma. Utakachofanya tu utatupa mawasiliano yako, alafu tutaona jinsi namna bora ya wewe kukipata kikufikia hapo ulipo.
Asante ndugu yangu.
Basi sawa.
Ama kuna swali lingine la nyongeza?
Hapana, asante.
Asante. Kutoka Ludewa ameweza kuuliza swali hilo, nasema asante. Napokea simu nyingine hapa ni 0748700701 ili mambo yakae vizuri kabisa. Karibu sana, nazungumza na nani kutoka wapi?
Halo, unaongea na Baraka kutoka Mipeta shuleni.
Karibu sana.
Swali langu nilitaka niweze kuuliza vipi vitabu tunaweza tukatuma hela alafu wao katika njia nyingine hapo kupitia njia ya basi ama vipi?
Nakushukuru sana Baraka, njia hiyo inawezekana kabisa. Utatuma hela ya ununuzi wa kitabu, lakini pia tutakwambia ututumie na hela ya kusafirisha. Inategemea uko wapi. La, kwa hakika kabisa kitabu chako utakipata vyema kabisa.
Basi sawa, haina shida. Naomba tutajie namba ya kuweza kutuma hela, maana sio hata wengine tutakuwa tunahitaji kuweza kutuma hela ili iweze kutufikisha kitabu.
Asante. Namba yetu ya Voda ni 0753 49 2771. Utakapotuma utume na ujumbe mfupi ili tuweze kukutumia kitabu chako.
Haina shida.
Asante sana.
Okay, asante, asante, asante. Endelea kupiga simu yako hivi sasa, tuzungumze wote kwa pamoja ili mambo yakae vizuri kabisa. Sawa, na tufanye hivi kwanza mara moja ili mambo yakae vizuri kabisa.
Kwa haraka, sura ya kwanza tumesema unaandaa mpango, lakini maisha. Sura ya pili ni kuweka bidii, sura ya tatu ni nidhamu, sura ya nne ni kipaji, sura ya tano ni afya ya akili, lakini sura ya sita ni ari ya ushindi, sura ya saba ni tafuta matokeo, sura ya nane ni penda kile unachokifanya, sura ya tisa ni tathmini na sura ya 10 ni marafiki.
Marafiki bora.
Naam.
Hapa kwenye marafiki hapa. Sawa, nakupokea simu yako, piga simu yako, nambari ya kupiga simu ni 0748 700 701. Piga simu yako hapa ili uweze kuuliza swali lako kwa ubora zaidi. Ruvuma Tuzungumze ndio habari yetu ambayo tunazungumza hivi sasa. Nasubiri tu simu yako ili uweze kuita hapa tupokee kwa ubora zaidi. Habari yako?
Habari.
Salama kabisa. Nazungumza na nani kutoka wapi?
Nazungumza na Albert kutoka Mbinga.
Kutoka Mbinga, karibu sana kutoka Mbinga.
Ndio, nataka niulize kitabu kinauzwa shilingi ngapi?
Kitabu kinauzwa shilingi ngapi?
Asante sana. Nimesema tu kwa maana ya kwamba kwa mpaka mwisho wa mwezi huu tutakuwa tunakiuza kwa shilingi 12,000.
Kinapatikana mazingira yetu?
Kwa sasa tunavyo, hatujapata kwa wasambazaji wa bookshops bado, lakini tuko katika mchakato huo. Ila ukikihitaji tu unaweza ukapiga namba za simu za 0753 49 27 71 au namba za simu za msambazaji Matayo.
Asante, asante, nashukuru. Au kuna swali lingine?
Hakuna.
Asante. Matayo bwana, tutajie nambari za simu za kuweza kupiga ili uweze kupata vitabu.
Okay, namba yangu kama nilivyotaja hapo awali, namba yangu ni 0745 80 94 86 ndio namba yangu Kuweza kupata hicho kitabu.
ya kuweza kupata hicho kitabu. Okay, asante.
Selous TV, tupo pamoja.